Ambacho nataka kuwasihi kama wafanyakazi, kama family, kitu kizuri ni upendo. Sehemu yoyote mkitaka kufanya mafanikio ni kuwa na upendo, mpendane. Kiano na upendo utasababisha mtafanikiwa yale malengo yenu na kile mnachokihitaji. Na jambo lingine ambalo napenda kuwasihi wafanyakazi, sababu mimi naitaga ni family, ni uaminifu. Uaminifu ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Msishangae nilitoka wapi na niko wapi. Uaminifu wangu ndio ulisababisha niko hapa, na ndio mpaka leo nanyiwe mmekuja, mmenikuta, mmepokea kijiti, mnaendelea kufanya. Msishangae mkafikiri labda kupata maendeleo ni lazima uwe mtoto wa fulani au utoke kwenye familia yenye uwezo. Hapana. Msikate tamaa. Uaminifu wako ndio utakaokusaidia wewe kupata mafanikio. Na wala usijione umechelewa ukaanza kuingia kwenye kazi na kuwa na spidi ya haraka ya kutaka kufanikiwa haraka haraka kwa kuanza wizi. Itakuharibia na utaumia. Kila kitu unachokifanya kifanye kwa roho ya upendo na kumtanguliza Mungu. Leo hii kampuni zangu najifurahia kwa sababu watu wanaoongoza kampuni zangu ni vijana. Na mimi kama mnavyonijua, mimi nikisha kutrust, hata kama una umri wa namna gani, nafasi yako itaenda juu. Tumekuwa hapa na watu madirector ambao hata siwajui. Mimi ninachokiangalia ni discipline ya mtu na vile anavyofanya kazi. Kwa sababu mtu anajitoa kwenye kazi kama yake, anajitoa kwenye kazi kwa muda wote kwa ajili ya mafanikio ya kampuni. Kwa hiyo mimi sio mchoyo na wala sitakuwa mchoyo. Mtu yeyote anayejitoa kwenye nafasi ya kazi kwa muda wake lazima tutamsupport. Kama kijana wangu Julius hapa, tuko naye nadhani ni muda mrefu kuliko wafanyakazi wote. Julius ni kijana ambaye mimi namchukulia kama icon yangu, kwa sababu ni kijana ambaye ni mstaarabu, ana papara, ana haraka, ni msikivu na atafika mbali. Na wala asifikiri kwamba mimi kama mwenyekiti sitambui umuhimu wake. Natambua umuhimu wake sana, na Mungu akijalia atapata baraka nyingi na kampuni itamzawadia vitu vikubwa zaidi. Na yote yanatokana na nini? Uvumilivu na kujituma na uaminifu. Kwa hiyo hata wengine wote mlioko hapa msione mmechelewa. Fanya kazi sehemu, jitoe kwa moyo mmoja. Usifanye kazi ukiwa na papara, mguu mmoja uko ndani, mmoja uko nje, utakuwa unachelewa. Na wala usione ajabu kupata mafanikio. Mafanikio yanakuja popote ulipo, ni jinsi wewe unavyojituma na unavyojitoa. Mimi historia yangu pia, mimi sikutoka kwenye familia yenye uwezo. Mimi nimetoka kwenye familia maskini. Lakini leo hii ni mmoja wa vijana ambao wanazungumzwa mwenye maendeleo. Na wala sikuona ajabu, ni kwa sababu mimi nilikuwa najituma. Kuuza pump attendant kituoni. Kwa hiyo vitu hivyo nimeanzia chini, naelewa. Sasa msione ajabu leo naitwa chairman. Hata wewe kesho unaweza ukaitwa chairman vile vile. Unapofanya kazi fanya kwa moyo mmoja, kwa kujituma. Mimi nawasihi tu kwamba tuwe tunafanya kazi kama familia, wala tusishangae maendeleo na tusiwe na haraka. Tatizo la vijana wengi wana haraka. Mtu anataka leo akiingia kazini, amemuona bosi amekuja pale ofisini na Lamborghini, na yeye kesho anataka naye na Lamborghini. Kwa hiyo matokeo yake anafanya nini? Anaanza wizi. Na siku zote ukifanya kazi kwa moyo, mafanikio yako yako nyuma yako. Lakini ukifanya kazi kwa tamaa, hata kama ukisema unakwapua, kesho haipo. Si unajua watu wanakuambia kabisa kitu kisichokuwa na neema hakitakusaidia. Kwa hiyo tusikate tamaa, tufanye kazi kwa upendo na tufanye kazi tukiwa tuna malengo ya mbele. Na mafanikio yanatokana na nyie wenyewe. Mimi nachukulia wote nyie ni wanafamilia, na wote nyie ndio mmeijenga Delina, na wote nyie ndio mtaendelea kuijenga na kufika malengo yanayotakiwa. Mimi nawatakia kila laheri. Najua tunaenda kwenye sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Nawatakia wishe nzuri, na kama watakao wanasafiri waende salama, lakini malengo yetu yawe ni kufikiria mwaka 2023 tunakuja kwa nguvu mpya na kasi mpya.